Naam, ni kweli kuna taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi mwenyewe binafsi leo tangu asubuhi nimepigiwa simu nyingi sana nikiulizwa juu ya tukio hilo, wengine wakisema nimefariki dunia katika tukio la ajali ya gari, wengine wakisema nimelazwa kwa hospitali ya rufaa hapa Mbeya. Tukio lilitokea juzi siku ya Ijumaa ambapo mimi kama mwanachama Chama cha Mapinduzi ambaye nimeomba kwa unyenyekevu mkubwa sana ridhaa ya chama, kama ikiwapendeza nikipitisha katika vikao halali vya chama, nipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa nafasi ya ubunge jimbo la Rungwe. Nilitoa kurejesha fomu yangu kwa nafasi ambayo nimeomba kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi Tukuyu pale katika wilaya ya Rungwe. Na nilikuwa na ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, swaiba yangu wa karibu sana ambaye amekuwa ni rafiki yangu akinisaidia katika harakati zote hizi za kuomba ridhaa ya chama changu cha Mapinduzi kwa unyenyekevu mkubwa, kakaangu Godwin Bakamba. Tumetoka safari salama, yeye akiwa dereva wa gari ambaye ni gari yangu binafsi. Tukatoka Tukuyu pale tukaja Mbeya kwa sababu nilikuwa na jukumu la vikao fulani siku ya jana Jumamosi asubuhi, na baada ya vikao hivyo turejee tena Tukuyu kwa ajili ya shughuli nyingine za kichama na taratibu nyinginezo binafsi kuelekea mchakato wa chama. Sasa tumerejea salama hapa Mbeya, na kama saa 1 hivi jioni nikaachana naye sehemu ambayo nimefikia, akanipeleka pale. Kwa hiyo tukaagana pale akiwa anaondoka na usafiri ule akiwa anaendesha kuelekea nyumbani kwake. Na alivyoondoka tukawasiliana kwa njia ya simu nikimkumbusha kwamba anapaswa kunifuata mapema asubuhi ili tukamilishe michakato turejee tena jimboni kule wilayani Rungwe. Sasa baada hapo nikaa niko busy na shughuli zangu kwa sababu na kazi nilikuwa nazifanya pale pale nilipofikia, mambo yangu binafsi tu, kazi zangu nikizifanya kupitia laptop yangu pale, kazi nikaa nafanya nyingi sana. Kwa hivyo sikuongea naye tena mpaka usiku. Baada ya kumaliza shughuli zangu nikaa nimepumzika. Kwa nikastushwa na simu usiku sana kuelekea maki ilikuwa ni alfajiri kuelekea asubuhi kabisa. Nikapigiwa, bana, umepata taarifa juu ya ndugu yako bwana Godwin vipi? Nikamwambia bana amehusika katika tukio la ajali ya gari na amefariki dunia. Ilinistusha sana. Kwa hivyo tangu jana asubuhi tulikuwa na hekaheka nyingi sana. Tunawashukuru sana sana askari polisi wa jeshi letu la polisi hapa mkoa wa Mbeya wamekuwa na msaada mkubwa sana, kuanzia kumsaidia kakaangu pale, kumpeleka hospitali ya rufaa, maana alikuwa mzima bado amekuja kufia hospitalini pale, na hatimaye shughuli zote zikaendelea, mambo ya kitrafiki yanaendelea kukamilika. Lakini mimi ni watoe shaka wa Tanzania, sikuhusika katika tukio la ajali, sikuwepo katika gari wakati tukio linatokea, lakini ndugu yangu, kakaangu, brother yangu ndo amepoteza maisha. Ukiachilia gari kuharibika kabisa kwamba haifai, lakini gari si kitu, gari ni mali inatafutwa unaweza kupata na ukafanya shughuli zako, lakini uhai ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo brother yangu amefariki na huzuni kubwa sana, namwombea heri, na hivi tunavyoongea leo jioni ndio anapumzika katika makaburi ya Roma pale Nzovwe, mwili wake unahifadhiwa pale. Namwombea tu, lakini ni wakati mgumu nilionao, ila namshukuru Mungu katika hili pia. Hapana, yani kama ni swala la mitazamo ya ushirikina, hapana. Hii ni tukio la ajali imetokea. Mimi ni Mkristo na namwamini sana Mungu. Kwa hivyo kuna kila jambo unamshukuru Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anajua, lakini kusema kama ninawaza pengine mambo ya kishirikina, hapana, hapana, siwazi huko wala siko huko. Najua ni tukio limetokea la ajali, Mungu ndiye anapanga maisha yetu, tunapanga Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anajua hatima ya maisha yetu. Kama ndio ilipangwa, kakaangu atatangulia mbele ya haki kwa njia ya tukio kama hili, ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kubwa ni kumwombea marehemu na kuwatia moyo wafiwa. Ni kipindi kigumu ambacho anapitia, na mimi pia kupoteza kakaangu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu katika jitihada hizi za kuomba ridhaa ya chama, ni kumwombea kwa Mungu. Na kwa ufupi ni hivyo tu, lakini sio kwamba kuna mawazo yote ya shirikina, hapana, hapana.